Hebu twendeni pamoja katika uwanja wa sunna za Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam. Anajieleza Mtume, anajieleza kwa kusema ana rahmatun muhdat. Ya kwanza anasema mimi ni rehma nilotolea zawadi. Mwenyezi Mungu aliipenda hii dunia ya mwisho akaamua kuipa zawadi, na zawadi wenyewe ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Muislamu, umewahi kujua kama Mtume ni zawadi yako? Allah alikukirimu akakuona unafaa upewe zawadi itakayokukomboa. Zawadi hiyo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Annabiyu rahmatun muhda, ni zawadi yako. Unajua kama zawadi yako? Hebu msikilize anavyosema mwenyewe, likulli nabiyin da'watun mustajaba fataajjala kullu nabiyin da'watahu wa inni ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati yawm alqiyama. Mtume ametuambia kila mtume alipewa dua ya kujibiwa, kila mtume kapewa nafasi ya dua, aombe atakacho na atapewa. Na mitume wameomba waliotaka walopewa, istithna Khalilillahi Ibrahim lamma daa li abi. Ukimtoa Saidina Ibrahim alipomuombea dua baba yake, hii dua ndo haikupokewa, lakini dua za mitume zote zimepokewa. Wako walioomba ufalme, Rabbi hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min khalqik innaka antal wahhab, Mungu naomba unipe ufalme, hajawahi kupata yoyote, akapewa Suleimani ufalme. Wameomba Nabiullahi Adam kaomba na mkewe, rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin, wakajibiwa walichotaka. Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wassalam daa ala qaumi rabbi inni maghlubun fantasir, Mungu nishazidiwa na hawa watu, hawa sio watu na hivi vyuma hivi ni vyuma vya pua, siwawezi tena, na kuomba unisaidie. Katika nyingine kawaombea rabbi la tadhar ala al-ardi min alkafirina dayara, Mwenyezi Mungu ondoa kila kitu kwenye ulimwengu, wamenishinda hawa. Nabiullahi Nuhu alipewa alichoomba. Sayyiduna Ibrahim lamma ulqiya fi nar min nari Namrudh bin Kanaan, alipotiwa kwenye moto ameomba dua. Dhajjat as-samau biman fiha, mbingu imetetemeka na viumbe wote wanaomba dua waje kumnusuru. Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam ametumwa malaika wa mvua, Malaku Mikail. Amekuja Mikail kumwambia nimetumwa nilete mvua izimishe huu moto. Nabiullah Ibrahim kamwambia falastu bihajatin ila musaadatik, mimi sitaki msaada wako, upo kwenye moto, nyumba yako inaungua, sikwambii mwili wako. Faya wamekuja, wale zima moto wa Zanzibar wamekuja, wanataka kukukomboa, unawambia sitaki, mimi sitaki msaada wenu. Anta akil? La, kasema sitaki msaada wako. Amekuja malaika wa upepo, ulama wanamuita Hizqiyailu, amekuja ambaye anataka nilete upepo upeperushe moto uingie katika majumba yao. Ameambiwa sina haja na wewe. Amekuja mpaka Jibril akamwambia ataarifu man ana? Ana Jibril dhi quwwatin inda dhil arshi makinin, mimi ndio Jibril Ibrahim, nimekuja hapa nikupe msaada. Kamwambia sihitaji msaada wako. Akaambiwa ikiwa hutaki msaada wetu sisi, fasalillaha an yunajiaka, muombe Mungu mwenyewe, we mwenyewe muombe akuokoe, kama sisi hutaki tukusaidie. Akasema ana la asaluhu, na pia Mungu simuombi, simuombi na Allah. Limadha? Lianna ilmuhu yakfini, lianna ilmuhu subhanahu wa ta'ala indama ya'rifu hali kafani dhalika duaan. Madhali Mungu hali yangu hapa anaiona, na mimi ni rafiki yangu, ile Mungu kujua hali yangu tu imetosha kuwa dua yangu, naye simwambii. Akasema maneno mazuri tu, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Baada ya maneno haya qala subhanahu wa ta'ala linnar ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ibrahimu amepewa, mitume wamepewa, Nabiullahi Musa ameomba dua akapewa, Sayyidina Zakaria ameomba dua apate mtu, kila mtume kaomba akapewa. Sikiliza bwana mtume anavyosema, wa inni ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati yawm alqiyama, mimi nimeweka akiba dua yangu. Bwana mtume hajaomba, kaweka akiba dua yake. Kamwekea nani ya Rasulullah?
Dua yake Mtume ambayo angeomba apewe, amekuwekea we na mimi siku ya Kiyama akatuombee kuingia peponi. Unaona zawadi uliopewa? Umepewa zawadi Mtume ambaye ana nafasi ya kujiombea atakacho, nafasi yake kaiwacha kusubiri akakuombea wewe siku ya Kiyama. Sallallahu alayhi wasallam. Ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati yawm al-qiyama. Mtume ni rahmatun muhda. Walaqad qala Allahu ta'ala wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ni rehma kwetu Bwana Mtume Muhammad. Lazima tuanze kwanza kumjua. Jambo la pili Mtume katueleza, ana sayyidu waladi adama wala fakhra, mimi ndiyo bwana wa wanadamu wote wala sijifakharishi, lakini uhakika ndiyo huu, mimi ndiyo bwana wa wanadamu wote. Na ndugu zangu Waislamu, wanadamu ndio sisi. Sisi ni miongoni mwa hao wanadamu ambao Bwana Mtume Muhammad anatangaza kuwa yeye ni bwana wetu. Unatakiwa kuanza kujua kama Muhammad ni bwana wako, bwana wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yule kafiri mmoja aliniambia istihzaan, we bwana, mnawaambia watu Muhammad ni bwana wenu. Duniani kuna watu aina mbili tu, alivyofahamu yeye, kuna mabwana na mabibi. Dunia inao mabwana, inao na mabibi. Nyinyi Waislamu kwa bahati mnaye bwana, basi nyie nani? Nikamwambia unazo akili, usiseme kuna mabwana na mabibi, sema kuna mabwana na watwana, kuna mabwana na watumwa. Sisi si mabibi, sisi ni watumwa. Tumetumwa kumtumikia Allah kupitia mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alikhwa, Bwana Mtume ni rehma na ni bwana. Na hapa niseme kitu, fihi amrun yajibu tanabuhu lahu. Liko jambo, kuna ugomvi kidogo wa kielimu, na kwa hakika ugomvi uko vitabuni, lakini unajibika. Hii habari ya kuliondoa neno sayyid kwenye jina la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hunaka man yad'una ala annahu la yajuzu wad'u ismi sayyid baada ismi rasulillahi sallallahu. Kuna wanaokataa ili mtume asiitwe sayyid. Ndugu zangu Waislamu watukufu, Mtume ametuambia katika ile kujitambulisha yeye nani, anasema adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, amenifundisha adabu Mola wangu, zimekuwa nzuri mno adabu zangu. Hakuna mtu ulimwenguni anazo adabu, ndugu Waislamu, kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku tuliposhushiwa aya katika Al-Ahzab, tukaambiwa na Mwenyezi Mungu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Faqala as-sahaba kaifa nusalli alayka ya Rasulullah, tumeamrishwa na Allah tukusalie, basi tukusalie vipi? Faqala sallallahu alayhi wasallama qulu allahumma salli ala Muhammad. Lam yakul qulu allahumma salli ala sayyid, inma qala qulu allahumma salli ala Muhammad. Kwenye irshadi ya Mtume jina sayyidi hakulitia. Inna hadha la min makarimi al-akhlaq. Hii kuondoa neno sayyidi mwenyewe ni katika tabia tukufu mno ambazo mwenyewe katuambia innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi. Ni tabia njema. Binadamu hata uwe na vyeo gani, ukiulizwa maana ismuka ya akhi, unaitwa nani, hufai kuanza kusema ana alimul allama bahaul fahama alimun nihriri. La, hii katika makarimul akhlaqi. Useme mie naitwa Uthmani Khamisi, na kama una jina la kwenu kule la asili la shamba litaje na hilo, ujulikane na jina la kwenu, sio kuanza mimi naitwa mheshimiwa, profesa, daktari wa hakadha. Tabia hizi si miongoni mwa makarim al-akhlaqi. Mtume sallallahu alayhi wasallam kaliondoa hilo jina kwenye swala yake kwa sababu ya makarim al-akhlaqi. Wayaqulu alayhi salatu wassalam, la taturuni wala tuallihuni kama atarat an-nasara al-masiha ibn Maryam fa innama ana rasulu abdullahi wa rasuluhu faqulu abdullahi wa rasuluhu. Msinikweze sana. Mwenyewe anasema msinikweze sana kama walivyofanya manasara walipomkweza Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam. Fa innama ana abdullahi wa rasuluhu, mimi ni mtume wa Mungu na mtumwa wake. Basi makarimul akhlaq. Lakini mwenyewe katuambia innama ana sayyidu waladi adama, mimi ni bwana wa wanadamu wote.
Alivyotuambia hivyo, ile sayyid tutaiweka sisi wenyewe, tutasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wa kaifa dhaka? Yuko mwanadamu katika Qur'ani ambaye ni katika anbiya illah, wala hayumo katika rusul, laisa huwa min almursalin, anaitwa Yahya ibn Zakaria. Sayyidina Yahya, Mwenyezi Mungu alipomtaja katika suratu Ali Imran alituambia wa sayyidan wa hasuran wa nabiyya min as-salihin. Allah amemwita Sayyidina Yahya kuwa ni sayyid. Yahya hayumo katika mursalin, ni mtume nabii. Wa hunaka farqun bawahu baina an-nabii war-rasul. Rasuli na nabii tofauti yao, rasuli ni mkubwa zaidi ya nabii. Kwa lugha za kiistilahi za kisiasa za Tanzania, unabii, rasuli na nabii ni sawa na mbunge na waziri, ni sawa na mbunge na waziri. Kila waziri ni mbunge, walaisa yanakisu al-amri, sio kila mbunge waziri. Kullukum taarifuna hadha, kila mbunge nchi hii si waziri, lakini kila waziri anakuwa mbunge. Kwa hivyo kila rasuli ni nabii na wala sio kila nabii ni rasuli. Mursalina ni 313 ndio, na Yahya hayumo katika hao. Allah amesema wasayidan wa hasura. Sayyidina Yahya naye ni sayyid. Idha kana nabiyullahi Yahya sayyida fakaunu nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam sayyida famin babi aula. Ikishakuwa Yahya ni sayyid, bwana Mtume Muhammad ndiyo sayyidi sadati, ndiyo bwana wa mabwana wote. Anasema yeye ni bwana sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu watukufu, mwenyewe Mtume anajitambulisha katika hadithi nyingine katika Tabakati al-Kubra anasema innama bu'ithtu muallima, mimi nimetumwa kwa ajili ya kuwa mwalimu. Lazima umjue hivyo, umjue ni mbora kuliko viumbe wote. Lazima umjue kama yeye kwako ni bwana, lazima umjue kuwa kwako ni rehma, lazima umjue kama yeye kwako ni zawadi, lazima umjue hivyo. Baada ya kumjua itafuata nukta ya pili sasa ya kumpenda. Ukishamjua utampenda sallallahu alayhi wasallam. Ya Rabbana, tunakuomba utukamilishie ujuzi wa kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasahbihi wasallam. Ayuha alikhwa, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia vile vile, ametuambia kullu nnasi, wa fi riwaya sahihati almarwiya, kullu makhluqin tahta liwai yauma alqiyama, viumbe wote waliomwamini, waliompenda, waliomchukia watakuwa chini ya bendera yake siku ya Kiyama. Sote tutakuwa chini ya bendera ya Bwana Mtume. Na unajua maana yake? Peponi mtu wa kwanza kuingia, kwa hadithi yake mwenyewe Bwana Mtume, mtu wa kwanza kuingia peponi ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haingii yoyote kabla yake, lakini na sisi ndo tuko nyuma yake hapa, tuko chini ya bendera yake. Maana yake akishaingia tu na sisi wengine tunaingia, tutaingia kwa baraka yake, maana sisi ndiyo umma wake, ndiyo uko nyuma ya mtume wa namna hiyo. Mmoja katika sahibu zangu wa Kipemba, mimi nilisoma Pemba ndugu Waislamu, sanadi yangu inakwenda zake mpaka Sheikh Hassan bin Amiri Shirazi. Bwana mmoja sahibu yangu ananiambia, Sheikh, sasa siku ya Kiyama wakati wa hisabu mimi nitaingia peponi kwa mawili, ananambia. Nikamwambia una haki ya kusema kwa sababu Mtume kasema innama yadkhulul jannata man yarjuha, ataingia peponi yule anayeitarajia pepo, na haya maneno yako ni matarajio. Ehe, una sababu zipi? Akanambia ninazo mbili. Sababu ya kwanza ni hiyo rehma ya kwamba mimi nitakuwa chini ya bendera ya Bwana Mtume Muhammad, akishaingia mimi nitang'ang'ania japo kanzu yake tu ili nipate kuingia. Akatia vichekesho, anasema sababu ya pili, Allah atafanya kazi kuwahisabu watu siku ya Kiyama, mimman kad irtakaba alkabair, waliofanya madhambi makubwa, ana kazi kubwa, atakuwa very busy siku hiyo. Mwenyezi Mungu anahesabu kina Firaun, kina Karuna, kina Haman, kina Ubay bin Khalaf, anawahesabu. Atafika mpaka mahali lipo Mwenyezi Mungu ataniuliza, na wewe bwana ulifanya nini? Eleza kule duniani ulifanya nini? Taambia Mwenyezi Mungu, mimi siku moja niliwahi kuiba kuku tu mmoja, niliwahi siku moja tu kuangalia ndani ya nyumba ya mtu bila ruhusa yao. Basi Mwenyezi Mungu ataniambia kwa baraka ya Mtume, we bwana, mimi nina kazi kubwa mno siku ya leo, watu wakorofi wako hapa na wewe umekuja hapa. Basi atanitia teke moja tu, moja kwa moja, nenda zako peponi.
Ati yeye ataingia peponi kwa teke moja tu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pale anafanya istihza. Alichokitegemea ni ile rehma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Turejeeni kwa Imamu Suyuti. Katika kumtukuza muheshimiwa lazima kwanza kumjua. Nataka kutoka kwenye nukta hii. Ndugu Waislamu, Mtume ni kiongozi, na shani ya viongozi wote duniani hutangazwa. Kiongozi anatangazwa hata kwenye nchi zetu. Ya jamaa, hamuoni uchaguzi ukimalizika watu wanatangazwa? Anatangazwa fulano sabiq fulano, wanatangazwa watu ili wafahamike. Kiongozi haachi kutangazwa kwa sababu atakosa kufahamika. Kwa hivyo inabidi atangazwe ili watu wamjue. Ni nani kiongozi kuliko Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sayyidi al-awwalina wal-akhirina wa huwa khairu khalqi llahi ta'ala ala al-itlaqi sallallahu alayhi wasallama. Huyu ili ajulikane lazima atangazwe fi kulli waktin wa hinin. Nilitangulia kusema mujtama hawamjui Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ingawa wanamtaja katika swala zao, wanamtaja katika adhana zao, lakini wanamjua ili ajulikane, na kwa kuwa ndiyo kiongozi mkuu. Lakad aslaha alalama kullaha ala mada 23 sana. Bwana Mtume ameusuluhisha ulimwengu mzima kwa miaka 23 tu. Hana vifaru, hana B-52, hana weapons of mass destruction, hana miaka 23 utawala kaujenga, miaka 23 nidhamu kaijenga, miaka 23 ilmu ameijenga, miaka 23 kajenga utu, kajenga ustaarabu, miaka 23 kajenga hishma, miaka 23 tu sallallahu alayhi wasallam. Huyu ndio mtu wa kutangazwa. Mpaka mmoja amesema, walau kana nabiyu hayyan la halla mashakila dunya kullaha fi saa wa huwa yatanawalu finjani alqahwa. Lau kama mtume angekuwa hai leo, angetatua migogoro ya dunia nzima hii kwa saa moja tu, huku anajiburudisha na kikombe cha kahawa, anakunywa kikombe cha, mambo yanakwenda huko, yanakwenda na yanakwisha. Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na Mungu fundi sana. Allahu subhanahu wa ta'ala yadhau kulla shay'in fi makanihi, Mungu anaweka kila kitu mahali pake, ndugu Waislamu. Wa huwa ya'lamu haithu yaj'alu risalatahu, na anapajua mahala pa kuweka utume wake. Allah alikutizameni nyie pamoja na mimi, watu wa zama hizi, alitutizama tukiwa katika mikono yake. Mkiisoma hadithi katika Sahihu al-Bukhari, Mtume anasema inna quluba bani adama jami'an baina usba'aini min asabi'i rrahmani yuqallibuha kaifa yashau. Roho za wanadamu wote tukiwemo sio hapa tulipoketi, roho zetu sote, mioyo yetu ipo katikati ya vidole viwili vya Mungu, baina ya vidole vyake, na anageuza roho zetu anavyotaka. Roho zetu akazishika. Usianze kusafiri na akili na fikratun shaitania. Nyoyo zetu zipo katika vidole viwili tu, hayo madole ya kopi. Usianze hayo mawazo. Tafakaru fi alai llah wala tatafakaru fi zati llahi fatahliku. Usianze kufikiri vidole vya Mungu ya akhi, vidole vyako huvijui, unafuata vidole vya Mwenyezi Mungu tena. We wacha, Allah kaweka roho zetu kwenye vidole viwili vyake. Umejua kama kaweka, basi ishia hapo, usiingie kutafuta habari ya Mungu ni nani. Ndugu Waislamu watukufu, alipoulizwa Abu Bakar Siddiq ibn Abi Quhafa, kaifa arafta rabbaka? Qala araftu rabbi birabbi walaula rabbi ma araftu rabbi, nimemjua Mola wangu kwa msaada wa Mola wangu, kama sio msaada wa Mola wangu nisingemjua Mola wangu, amenisaidia mwenyewe kumjua. Abu Jahali akamwambia, wadhihi almas'ala, tunakuuliza umemjuaje Mungu? Asema nimemjua kwa yeye kanisa. Tuwekee wazi umemjuaje, kaifa araftahu? Alisema alajzu anil idraki idrakun walbahthu fi dhati llahi ishrakun, kushindwa kumjua Mungu alivyo ndio kumjua. Ukiona umefikiri sana kuhusu Allah, unajaribu kufanya imagination, labda yuko hivi, labda yuko kadha, la, ukishindwa kumjua ndiyo umemjua, na kuzidi kupekua dhati yake ndiyo kukufuru.
Fakullu ma khatara bibalika fallahu almaula bikhilafi dhalika, kila utakapofikiri kuhusu Mungu umekosea tu. Kwa Mtume katuambia nyoyo zetu zipo baina ya vidole viwili min asabi'i rahmani, na nyoyo zetu tuliokaa hapa ziko kwenye vidole viwili vya Allah. Tulikuwepo kwenye vidole vya Mungu toka wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah akaona hivi, sisi hapa hatufai kuwepo katika zama zake Mtume. Allahu nadhara ila qulubi alibad faraa quluba ashabi rasulillah hiya atharu alqulubi fakhtarahum lisuhbati nabiyihi wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Alipoangalia nyoyo hizi akaziona nyoyo za maswahaba, akaona ndio nyoyo bora, ndio nyoyo tahara, akaamua kuwachagua maswahaba ndio wasaidizi wa kazi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa. Na we Mungu alikuona na mimi aliniona, lakini si hatukuchaguliwa kwa sababu Allah alijua tungekuwepo zama hizo tungekwaza, na we ungekuwa zama hizo we ungekwaza. Wewe umefaa uwepo zama hizi, zama ambazo unadiriki kusema bwana mimi sijasoma lakini unidanganyi chochote. Sasa haya maneno ungemwambia Mtume ungekwaza na pengine ungeuliwa kamwe. Ulitakiwa uwepo zama hizi uwe unaweza kutuambia jamani, semeni mutakavyo, lakini mimi sikusoma ila hamunidanganyi chochote mimi. We hukufaa kuwa kule kwa sababu ungekwaza, ungefanya tabu kwenye hadhara ya Mtume ukaleta matatizo na mwisho wa siku ungeuliwa. Bora uwe zama hizi ukae hapa Mombasa, ndio mahali panalingana na sharafu yako. Sasa ungekuwa umekaa wakati wa Mtume zama zile, kwenye simu yako ulioweka mfukoni umehifadhi kila aina ya machafu. Ulikuwa unafaa ukae mbele ya Mtume kweli? Wewe ukae mbele yangu mimi ambao simu yako wewe na yangu zinashindana. Wewe ukihifadhi uchafu huu, mimi nahifadhi uchafu huu zama hizi. Lakini hukufaa kuwa katika masahaba kwa sababu kwa hakika wewe ungekwaza tu. Watukufu wa Islamu wenzangu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam lazima kwanza kumjua. Na anajulikanaje? Atangazwe. Lazima watu wasimame wamtangaze fi kulli buk'atin min bika'i al-ardh, dunia nzima atangazwe. Na alhamdulillah Bwana Mtume anatangazwa. Na njia moja kati ya kumtangaza Mtume ndiyo njia kama hii, ikasimamishwa mihadhara, tukapata kuelezana walau nubdhatan yasira haula shamaili sharifa, tuelezane mambo ya Bwana Mtume. Hadhara kama hizi ndiyo miongoni mwa maeneo ya kumtangaza. Na kwa maana hiyo hadhara za namna hii na zinazofanana na hii lazima zidumishwe ila qiyami saa. Zikibomolewa hadhara hizi, hii jili ya sasa, wallahi watakufa hawamjui Mtume kabisa, hawamjui kabisa, hajui kitu mtu kuhusu mtume wake. Kwa hivyo njia moja ya kumjua ni kumtangaza, na kumtangaza ni mihadhara kama hii, iwe ni mihadhara hii, iwe ni hafalati almawalid, watu wasimame wamtangaze Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wala yamna'annakum ahadun fi hadha almasra, asikuzuieni mtu mambo matukufu haya, mambo matukufu kama haya ya kuketi mahala pamoja tukawa tunamtaja mtume wetu, tunataja hadhi yake, tunaitaja heshima yake kwa lengo la kuwa ajulikane, ni kitu cha kudumishwa kwa kila mtu mwenye akili salimu. Lazima mtume atangazwe. Msighurike na mambo, kwa sababu mambo yamekuwa mengi. Wala msighurike, la taghtaru bil majazi, ightaru bil haqiqa. Chukueni hakika, na hakika ni hii ninayokupeni sasa. Ayuha alikhwa, kila tukienda mbele hatupandi kwenye mambo, tunashuka. Mambo yote unayoyajua tunashuka sisi kwa umri, umri wetu unazidi kuwa mfupi. Tunashuka kwa akhlaq, akhlaq zetu zinazidi kuporomoka. Tunashuka kwa ilmu. Hapa mabwana, niwaambie, kuna watu wana fikra mbaya, wanaamini hivi sasa ndo ilmu imekuwa, watu wameelimika sana, wamefahamu sana. Kuna watu wana mawazo hayo. Ukimsikia mtu ana fikra hizo, unatakiwa kumrehemu na umpigie takbira 4 kwa sababu ya kifo chake. Useme Allahumma ighfir li hadha shakhs warhamhu askinhu fil janna. Huyo kashakufa. Ilmu kubwa iko wapi? Hamkuiona hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayopokewa katika kitabu cha Sahihi Muslim na katika Sahihi al-Bukhari kitabu al-Fitan? Mtume anasema la yaatikum zamanun illa walladhi ba'dahu sharrun minhu hatta talqaw rabbakum.
Hazitokuijieni zama, ila zama zinazofuatia ndizo mbaya zaidi kuliko zilizopita. Mantiki ya hadithi hii, kila tukienda mbele hatuendi kuzuri, kila tunaenda kubaya. Na watu wazima wako hapa, waulizeni, tunakwenda kubaya. Sasa anayeona tumeelimika sana zama hizi, tumeelimika sana kama nani? Sisi tunasafiri sana, walhamdulillah. Nilimkuta mtu mmoja Malaysia, ana halaka yake kubwa, nikasikiliza darsa yake, baadhi ya maneno kayasema mpaka nikaogopa. Akasema kuna wakati wa Mtume baadhi ya mambo hayakufahamika vizuri, ndio yamefahamika vizuri zama hizi. Bisa alqaulu hadha ya ahbabi. Kuna hadithi imetiwatiwa makucha na Alimamu Al-Albani, lakini imesahihishwa na maimamu. Inasema man jalasa inda alalimi saataini au akala ma'ahu luqmataini au masha ma'ahu khutuwataini au istamaa minhu kalimataini a'tahu Allahu yawma alqiyamati jannataini kullu jannatin mithlu dunya marrat. Albani kaitia tia makucha ile hadithi akaidhoofisha, na mimi nikaamua kuisahihisha, kwa sababu wakati alipodhaifisha yeye na mimi naruhusiwa kusahihisha, na mimi nimesahihisha. Atakayekaa mbele ya mwanachuoni masaa mawili, mwanachuoni sio mtume, akala naye japo tonge mbili, akafuatana naye walau hatua mbili, akamsikiliza japo kwa maneno mawili, furaha aliyoipata Allah siku ya Kiyama, mtu huyu kwa furaha ya Mungu atamzawadia pepo mbili, na kila pepo ni kama dunia nzima mara mbili. Huyu amekaa inda alalim, fama dhannukum biman jalasa rasulallah. Hivi mnafikiri vipi kwa aliyeketi mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Tunashuka mabwana, elimu haikui. Ukiutazama ulimwengu leo, tunasoma na kusomesha vitabu vilivyotungwa na watu wa zamani. Sisi leo hatutungi vitabu.